Bwana, wakati klabu ya Yanga wakiendelea kufanya usajili na wakiendelea kuhusishwa na baadhi ya nyota na wakiendelea kushusha baadhi ya nyota wapya, na mpaka sasa tayari wameshakwisha kukamilisha usajili wa Musa Bala Conte, lakini pia wakitarajia kushusha chuma kingine. Bwana, tetesi bado zipo ndani ya klabu ya Yanga ambazo pia zimeendelea kuwahusisha na baadhi ya nyota. Sasa moja kati ya nyota ambaye anatajwa kutua ndani ya klabu ya Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea ndani ya klabu ya Sekhukhune United kutoka Afrika Kusini, bwana, ni mshambuliaji anaitwa Andy Bobwa Boyeli, mshambuliaji hatari wa Sekhukhune United FC kutoka ligi ya Afrika Kusini. Ni chaguo la kocha wa Yanga. Bwana Boyeli ana miaka 24 tu, maana yake ni kijana mdogo kabisa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni mshambuliaji hatari sana. Andy Boyeli kwa sasa ameprove kwa kubahati na habahatishi kwa kuonesha ubora kwenye ligi tofauti. Akiwa na FC Saint Eloi Lupopo ya ligi kuu ya nchini Kongo alifanya vizuri sana. Lakini pia msimu wa 2022-23 alicheza Power Dynamos ya kule Zambia. Huko alikuwa na msimu bora sana kwa sababu alitoa kiatu cha ufungaji bora akipachika mabao 18 na alikuwa MVP wa ligi hiyo. Akajiunga na Sekhukhune United FC, alifanikiwa kutupia kamba goli 6 kwenye mechi 26 mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo na tuzo binafsi aliyoipata ni mchezaji bora wa mwezi Januari. Sasa Andy Boyeli ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa ambazo zipo ama tetesi ambazo zipo ni kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo Andy Boyeli mwenye umri wa miaka 24 kutokea Sekhukhune United ya South Africa kwa mkopo kwa msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa mazima. Msimu wa 22-23 kama ambavyo nimekujuza, akiwa na Power Dynamos, Andy Boyeli alitoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Zambia baada ya kufunga goli 18. Pia msimu huu alitoa tuzo MVP. Ujio wa Andy Boyeli umeua rasmi ujio wa Jonathan Sowah ambaye alikuwa akitajwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Andy Boyeli ni moja kati ya washambuliaji ambao wanatajwa kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Yanga, na ni moja kati ya taarifa ambayo tunasubiria kuona pengine kama Yanga watathibitisha na kumtangaza Andy Boyeli. Lakini taarifa nyingine, matetesi nyingine ni mlinzi wa kimataifa wa Kongo na aliyewahi kufanya makubwa Simba Sports Club Enoch Inonga, bwana unaambiwa yuko mjini. Taarifa zilizopata wana Yanga ndio wana nafasi nzuri ya kupata saini yake. Kwa hayo sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani Yanga wanataka kuimarisha pengine ile safu ya ulinzi pale nyuma, na tetesi hizi huenda sasa zikaleta jambo pengine kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa tunasubiri na kuona kwa sababu mpaka sasa Yanga wana mabeki watatu pale nyuma. Kuna Dickson Job, kuna Ibra Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo pia tunasubiria kuona pengine ujio wa Henock Inonga Baka utaleta matokeo gani kwenye ile safu ya ulinzi ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo kuhusiana na Henock Inonga Baka ambaye anatajwa kutakiwa na klabu ya Yanga. Ukiachana na taarifa hiyo ndani ya klabu ya Yanga bwana, taarifa nyingine iliyopo ni kwamba dili la Mohamed Damaro na Yanga liko off, na tetesi zinaeleza kwamba ni kweli Yanga walimtaka Damaro, ila Singida wametaka hela nyingi na Yanga wameamua kuachana naye. Mohamed Damaro, moja kati ya viungo ambao wanafanya vizuri sana, walikuwa wanahusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga na alionekana akifanya mazoezi huko kwao na akiwa amevalia jezi ya Yanga, moja kati ya picha ambayo ilizua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao kwamba kama anaweza kafanya mazoezi na amevaa jezi ya klabu ya Yanga basi huenda lolote likatokea kwa upande wa klabu ya Yanga na Mohamed Damaro. Lakini tetesi zinaeleza kwamba dili liko off mara baada ya Singida Black Stars kuhitaji pesa nyingi sana kwa Mohamed Damaro. Kwa hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo inazungumzwa kwamba sasa imeishia hapo na hakuna dili yoyote ndani ya klabu ya Yanga na klabu ya Singida Black Stars dhidi ya Mohamed.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.